La Nipashe Jumapili ya leo, Mwanga wa Jamii linasema Kingunge ampa Magufuli siku 100. Oktoba 4 mwaka jana, Kingunge alitangaza rasmi kujengua ndani ya CCM akisema alifanya hivyo kutokana na kile alichoamini kuwa chama hicho hakifanyi yale yaliyoasisiwa na kujengiwa misingi bora na waasisi wake. Uendelea ukurasa wa 9. Haya, wananchi wagawana shamba la Sumaye, ukurasa wa 4. Ikulu yaagiza atakayeharibu afukuzwe. Habari Leo linaandika Mwigulu acharuka, asisitiza wahujumu sekta za kilimo na mifugo kukiona, kumweka kitimoto mkuu wa mnada Pugu na wenzake, aagiza mashine za EFDs zitumike kukusanya mapato. Habari picha, Katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue akizungumza na makatibu na naibu makatibu wakuu wakati akifungua semina elekezi kwa makatibu wao Ikulu jijini Dar es Salaam. Haya, basi lenye abiria 42 latumbukia mtoni. Jumapili hiyo Majira, gazeti huru linaandika bajeti uchaguzi Zanzibar yatengwa, serikali yaisubiri ZEC kutaja tarehe ya uchaguzi, yasema CUF kususia mapinduzi hakuna athari. Haya, Kigwangalla amjulia hali Kardinali Pengo. Habari picha hapa anaonekana waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Mwigulu Nchemba aliyeshika kipaza sauti akizungumza na wadau wa machinjio ya Vingunguti Dar es Salaam jana kuhusu hatua za kinidhamu alizochukua kwa mkuu wa mnada wa Pugu inakotoka mifugo kabla ya kufika katika machinjio hayo kutokana na upotevu wa mamilioni ya fedha ambazo ni kodi ya serikali. Haya, ufisadi mnada wa Pugu, Mwigulu Kigwangalla Simbachawene watua machinjioni. Mzalendo, bomoa bomoa Dar es Salaam yahamia kwa vigogo. Madudu zaidi manispaa ya Kinondoni hadharani. Watendaji wageuzwa mawakala kuwalinda wazito. Mwekezaji ajisifu kuwaweka mfukoni, apinga sheria. Haya, ubadhirifu wa kutisha mnadani, watu wapiga milioni 3 kwa siku, wajaza uongo. Mawaziri watatu washtukia dili, watumbua vijipu. Haya, fedha za uchaguzi wa marudio Zanzibar zipo tayari, Balozi Idi huyo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Lowassa amemponza nani huyo? Haya, ni aliyekuwa mlinzi wake Alois Tendewa. Haya, SMZ kichwa ngumu yatangaza bajeti marudio ya uchaguzi, Kardinali Pengo atoka ICU. Zanzibar Leo, Balozi Seifu anasema sherehe za mapinduzi kama kawa. Haya, tunaisubiri ZEC itangaze marudio ya uchaguzi. Juma Duni hajarejea CUF, ni kauli hiyo ya naibu katibu mkuu wa CUF na Nasr Ahmed Mazrui. Jambo Leo, mawaziri wakuu wamjadili Magufuli, wako hapo Cleopa Msuya, John Malecela, jaji mstaafu Joseph Warioba, Edward Lowassa. Lowassa ang'aka ni kuhusu kunyang'anywa mlinzi wake. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, The Guardian linaandika serikali yatishia pamoja na mambo mengine kuzifuta ama hati ama vibali zaidi kwa makampuni zaidi ya 500 ya wawekezaji waliokiuka mikataba ya manunuzi ama kuendeleza ardhi husika. Haya, Zanzibar kurejea uchaguzi licha ya mazungumzo na shinikizo la kimataifa. Sunday News, mawakala wa forodha watoa wito wa kuondolewa kwa uozo bandarini. Haya, picha inamuonyesha mgonjwa anaitwa Chacha Makenge akiwa amelala kitandani kwake katika hospitali ya Muhimbili akiwa na tiketi ya basi na fedha za kujikimu safarini zilizochangwa na kitengo cha mifupa cha Moi kumwezesha mgonjwa huyo kurejea kwao mkoa wa Mara baada ya kuruhusiwa. Hata hivyo, mgonjwa huyo amekataa ofa hiyo na kuamua kubaki hospitalini hapo. Haya bana. Sasa tuende kwenye kurasa za michezo. Pewa safari, pewa tiketi, umepewa kila kitu, mpunga kurudi nyumbani, unakomaa hospitali. Twende kazi. Michezo sasa. Samatta Azam mali ya Wang'ara mwaka 2015. Haya, pichani anaonekana beki wa Arsenal Hector Bellerin kushoto akikuana na mshambuliaji wa Newcastle United Ayoze Perez wakati wa mchezo wa ligi kuu ya England uliopigwa Emirates London jana. Arsenal alishinda bao 1-0. Picha, habari nyingine kubwa pale nasema Yanga mafunzo kufungua pazia la michuano ya Mapinduzi 2016 ni hivi leo.
The Guardian linaandika Yanga kukuana na Mafunzo katika mechi ya ufunguzi ni michuano ya Mapinduzi Cup. Haya, pichani wachezaji wa Yanga wakijifua katika uwanja wa Amani Zanzibar kujiweka sawa na mechi ya ufunguzi wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mafunzo baadaye leo. Jambo Leo, patashika Mapinduzi Cup hapa Yanga versus Mafunzo, kule Mtibwa versus Azam. Wazungu wa mgombea ulimwengu, Simba ya vamia Zanzibar. Zanzibar Leo, mikiki mikiki ya Mapinduzi Cup kuanza leo. Yanga versus Mafunzo, Mtibwa versus Azam. TFF haina taarifa kutimuliwa ni Niyonzima. Sauti ya Watu Tanzania Daima, ushindi waongeza ari Simba, Mapinduzi Cup kukata utepe leo, Yanga Mafunzo jioni, Mtibwa versus Azam usiku. Mzalendo, Simba utaipenda. De Gea atamba kuwa kipa bora zaidi duniani, vibekwa vya mastaa katika mkesha wa mwaka 2016. Hii nadhani inaitwa ni vibweka, lakini mambo tu haya. Haya, Liverpool yapigwa na West Ham United. Haya, Majira. Hey. Kivumbi michuano ya Kombe la Mapinduzi kuanza leo. Yanga kukipiga na Mafunzo na Azam Mtibwa ni kisasi. Pichani wachezaji wa Yanga wakishangilia kwa staili yake katika moja ya mechi zao wakati wa ligi kuu. Leo timu hiyo inashuka uwanja wa Amani visiwani Zanzibar kucheza na Mafunzo katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Staili ya ushangiliaji, juzi nimeona kwenye mtandao mmoja wa kijamii kuna mtu ametoa maoni yake. Habari Leo, Yanga Azam zina kazi leo, ndo habari kubwa kabisa. Habari nyingine anasema Ashanti yazidi kung'ara daraja la kwanza, Liverpool yaloa kwa West Ham. Nipashe linaandika Yanga kamili kuivaa Mafunzo leo, Kerr alikacha soka la madoido Simba. Haya, kwenye magazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Haya, Sport Starehe linaandika ni Niyonzima atoboa, kumbe Figisu alizijua mapema tu. Haya, Van Gaal akubali yaishe kiiza hii sasa tabu. Kwa mwisho gazeti hili amekubali, si mwingine ni LVG huyo kocha wa timu ya Manchester United. Haya, za Sport inaandikaje? Liverpool aibu, Jurgen Klopp kocha wa timu hiyo anaonekana akiwa anafikiria jambo katika moja ya mechi alizoziongoza timu hiyo. Haya, La Laguna huyu linaandika kwamba ni mrembo aliyefanana na City Mtemvu, beki Simba avunja rasmi. Sijaelewa kwa nini wameandika La Laguna ikafanana na aliyefanana na City Mtemvu. Nunua gazeti hilo upate undani zaidi. Haya, za Sport linaandika anajikosha Van Gaal ajikosha kwa mashabiki. Haya, Balotelli alilia kurudi Liverpool. Basi mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha.